Mtume anasema alayhi salatu wassalam, aqallu ma yujadu fi akhiri zamani dirhamun halalun au akhun yuthaq bihi, au akhun yuthaq bihi. Mawili haya. Mtume katueleza vitu vitakavyopatikana kwa uchache mwisho wa dunia. Zama za mwisho zikifika, kuna vitu viwili vitakuwa kupata kwake shida sana, havipatikani. La kwanza, dirhamun halalun, pesa ya halali. Mwisho wa dunia pesa ya halali itakuwa tatizo. Utaona watu wanaendelea, wanajenga, wananunua magari, lakini pesa ya halali mtihani. Pesa ya halali tatizo. Na la pili, akhun yuthaku bihi, kumpata ndugu mwaminifu, ndugu mnokaa mkaaminiana. Yani kama utasafiri ukamwacha nyumbani kwako huna wasiwasi, unajua naam, nimemwacha mtu sawa. Pesa ya halali, ndugu Waislamu, kila mtu anajua ilivyokuwa tatizo. Pesa ya halali, mimi naona ya halali ni nilopewa hapa tu, kusema kweli. Nimepewa pesa mimi hii ya halali. Siku lam aghsib min ahad. Hii nimepata hapa, kanipa Mola wangu na Mungu mpenzi bwana kanipa pesa hii kwa sababu gani? Ninamsifu Mtume Muhammad. Amenipa pesa ya halali hii, ndio nitakayokula kesho ya halali hii. Mifukoni mwenu je? Tuhamie mifukoni humo, kuna halali humo? Au akhun yuthaku bihi, ndugu waliojaa dunia hii leo. Na nyingine ya halali hii hapa. Mungu Bwana, Allahu huwa razzaqu dhul quwwatil matin, anafanya kazi yake. Waliobaki ni ndugu ambao ukimwacha nyumbani kwako, ukipita mlangoni kwenye kizingiti, unaambia Mwenyezi Mungu, nakuomba, nimemwacha zabani ya wamotoni humu nyumbani. Sijui kama nitakuta mke wangu yuko salama, sijui nitakuta binti zangu wako sawa, nitakuta. Ndio ndugu waliopo leo. Na haya, jichunge na vyakula vya haramu. Iyakum wa akli alharami. Kila mtu awe makini kwenye. Kwa sababu gani? Mtume wetu Muhammad anasema kafa bil mar'i ithman bi an la yubali fi rizqihi amin halalin huwa am min haramin. Kafa bil mar'i ithman, imetosha mtu kuwa dhambi. Mtume hakutumia ismu fa'ili, lam yastamil an-nabiy isma al-fa'ili, inma istakhdama masdaran yaqulu kafa bil mar'i ithma, lam yakul kafa bil mar'i athima. Mtume hakusema kafa bil mar'i athima, imetosha mtu kuwa ni mwenye madhambi. Imetosha mtu kuwa yeye mwenyewe ndiyo dhambi. Yule mtu mwenyewe sio mpaka akachume dhambi, yeye ndiyo kawa dhambi zenyewe yeye mwenyewe. Ikiwaje? Bi an la yubali min rizqihi, ukimuona hajali kabisa riziki yake anaipataje, amin halalin am min harami. Huyo mtu ukimuona useme dhambi hizo zinapita, unaziona dhambi zinapita, yeye ndio kawa dhambi. Wayaqulu alayhi salatu wassalam, kullu lahmin nabata min suhtin fannaru aula bihi, kila nyama iliyoota mwilini kwa chakula cha haramu, kula vyakula vya haramu unajaza mwili unanenepa, lakini vyakula vile ni vya haramu, moto ndio una haki zaidi na mwili huo. Mwili wako utapunguzwa na moto siku ya Kiyama. Sasa hapa tujiangalie tulioko watu wanene wote kwanza, tuzamane watu wanene, hali yetu. Tumenenepa mashavu haya kwa chakula gani? Na wengine mna mashavu makubwa kuliko mimi. Yamenenepeshwa na nini mashavu yale? Ikiwa ni kwa haramu, subiri mashavu yakapunguzwe motoni siku ya Kiyama. Lakini na nyiwe mbamba msifikiri mmepona. Kuna watu wembamba wanakula kuliko wanene. Hawanenepagi tu hao, hawanenepi tu, lakini wanakula ajabu. Tuepukaneni na vyakula vya haramu ikiwa kama kweli tunampenda Mtume Muhammad. Kullu lahmin nabata min suhtin fannaru aula bihi. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.